Guys, nina coach ndani ya Jalango TV, Jalango TV number one online TV. Na leo nataka niwalete story moja yenye I think wase wengi wata learn something from it na utaget some few lessons ama hata not few, many lessons. So niko na best yangu anaitwa Nelson. Nelson, ni aje?
Ah, poa sana bro. Mi niko fiti nashukuru.
Uko fiti? Yeah, so tunataka tujue story yako na journey yako. At least uelimishe wase wa Jalango TV.
Kabisa.
Uko fiti?
Niko fiti.
So,
So nitajiintroduce officially. Mi naitwa Nelson Amanda Fwamba ama Mr. Nelson. Mr. Nelson ameoa. I have a wife and I have a son anaitwa Testimony. Mi nimeokoka, napenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu na church pale River of God under Pastor Tony Kiama. And I'm so happy to be here mazee.
Wow.
Yeah.
Bro, ulizaliwa wapi? Tuanzie tu hapo.
First of all, mi ni Bontao. Nilizaliwa pale Nakuru mahali panaitwa Bondeni Township. Niligrow pale hadi nikiwa nikafika class 3. Na wakati nilifika class 3, my dad alikuwa anafanyanga kazi Egerton University. So alipatwa na stroke. My dad alipatwa na stroke, so akakuwa this side of the body ikakuwa imekufa. So angesikia lakini akakuwa paralyzed.
Paradise.
Sasa angekuwa anasikia lakini hangeweza kuzungumza. So ikabidi tumehama Nakuru turudi nyumbani kule Bungoma County, maana huko ndio natoka. So nikiwa class 3 hiyo shule nilikuwa nasoma ilikuwa inaitwa Township. The competition ya township ilikuwa very high. Unapata tulikuwa mastude kama 140 kwa class, lakini nilikuwa nacheza hapo ma 130. Ile competition ilikuwa noma sana. But wakati tulirudi home, nikajoin another primary school ilikuwa inaitwa Manani RC, huko Ocha.
Iko Bungoma bado.
Iko huko Bungoma County, huko mahali panaitwa Misikhu Friends kule. Nikajoin ile primary. Wakati nilikuwa class 4, ile competition ya huko ilikuwa very high. Wakati nilirudi nilienda Manani RC nikaanza kutop. Hiyo term 1 sasa nikaingia class 5. Nikiwa as in niliingia nikaingia class 4. So hiyo class 4 nikakuwa na top the whole year. The whole terms nikakuwa na number 1, number 1, number 1. Kitu ilikuwa inanipiga nje ilikuwa hesabu. So math haya wakati nikafika class 5 ilikuwa the same same trend, nikakuwa na top. So hata wakati nilifika class 5 tukiwa that time wasa walikuwa tunaniambia basi so uamke juu najua wewe ndio number 1. Ikakuwa that hiyo ndio ikakuwa normal life. Nikiwa class 6, first term the same same number 1, second term the same same number 1. So ilifika that term, that is when maisha yangu ilibadilika, because nilitoka mtoni kama kawaida. Unajua sasa my dad alikuwa msick, my mom sasa ndio lazima take care. Mi nikitoka shule lazima niende nisaidie saidie job. Sasa hiyo siku hata sikutoa uniform because nilitoka shule kitu ilikuwa in almost 5. Akaniambia what you do, we endea maji kwanza. Juu kule nyumbani huko kwa Waluhya tunasemanga there is a place tunaendanga kuchota maji inaitwa Esevele, kwa Kiluhya inaitwa Esevele, that place tunaenda kuchota maji. So nikaenda tu kama kawaida kwenda kuchota maji, nikakutana na nyanya ambaye nilikuwa namjua na alikuwa amevaa nguo nyeupe kutoka juu hadi chini, amejifunga kitambaa cheupe bado, alafu kwa kichwa alikuwa amebeba pot ya black. So wakati alikuwa amebeba pot ya black akanisalimia. Wakati alinisalimia akaniambia, ujue kuanzia leo wewe ni wetu. Na for me as a very innocent person, unajua sisi tukienda kule Ocha, hata ukikutana na nyanya mahali, unajua unajuanga ni watu friendly tu, huwezi jua atakuharm ama atakuharm. So mi nikaona, ah, huyu ni shosho tu amenisalimia, mi sijui maybe mimi sikuwa najua ako na intention mbaya. But the moment nilirudi nyumbani ikielekea kitu 6:30 ma 6, unajua uko Ocha wase hukula kula mapema sana, si kama huku town unaweza kula supper saa 3 usiku, saa 4, juu huko wanapikia kwa kitchen, itolewe kwa kitchen iende kwa sitting room. So mi majioni jioni tu ikafika mazee, nikaanza kusikia najikuna, naanza kuwa itchy, najikuna mwili mzima, nasikia nikaa najikuna. Hata my mama akaniuliza, hey, nini mbaya? Nikamwambia mi sijui nini mbaya mam, sijui nini inaendelea. Nikasikia najikuna ile serious hadi I think kuna maalama zingine zenye niko nazo juu nilikuwa najikuna nasikia nikaa damu inatoka. So the moment tunalala kama kawaida, most of the people huwa wanawatch hizi movies za Nigeria, unaona? Like now the moment tulilala kama kawaida tu, si tumeenda tukadoze, venye unaonanga the body of a person imelala, alafu unaona like it's a spirit inaamuka, then the body inakuwa Imebaki. That is what will happen kwa maisha yangu that night, because the same same place that we met with that grandmother, unaona ikifika usiku the place inabadilika, inakuwa an altar, like unaona kama is a red carpet. Mchana ni green tu kama kawaida, watu wanachota maji. Ikifika usiku ile place ina turn, inakuwa like it's an altar imetengenezwa vizuri kabisa, lakini mchana it's a
So penye mulimeet hapo kwa maji
hapo kwa maji. So ikifika usiku wametengeneza madhabahu mahali pale. So in a spirit, in that spirit, in that body, wakati nilitoka kama spirit, nikajipata nime katikati ya watu, unaona. Na wakati nilikuwa sasa in a normal way, nikiwa pale walikuwa watu 110 walikuwa wamezunguka mahali pale hivi. Then the person mwenye alitokea kwa ile crowd alikuwa ule nyanya mwenye nilimuona hiyo siku jioni na nilikuwa namjua.
na ulikuwa unamjua.
So akatokea na alikuwa amebeba rungu, na hii rungu ilikuwa imechorwa, imetengenezwa imechorwa nyoka, unaona. Akaanza kunigonga gonga akiniambia, "I told you wewe utakuwa wetu na utakuwa unafanya vitu ambavyo sisi tunakuambia, si vitu zenye wewe unataka." Immediately anaanza kunigonga gonga hivi, kukatokea na nyoka, na hiyo nyoka ilikuwa imevalishwa chain, ikatokea huko ikakuja na tukaangaliana, unaona. Wakati tuliangaliana hivi macho kwa macho, nikajipata nimepiga magoti. Wakati nilipiga magoti nao ikakuja in real life. Umeiona, I don't know hii experience, but nilifeel ni kama nimekunjwa kunjwa, ni kama nimepigwa vita, nasikia mwili unaniuma, umechoka.
So uliamka hiyo asubuhi sasa,
Ya asubuhi sasa, wakati najaribu kuamka kutoka kwa bedi nikaanguka chini juu sikuwa na nguvu, but nikajikaza. Then nikaanza kusikia voices zikiniongelesha, zikiniambia, "Whatever we shall be saying, tutakuwa tukikwambia ndo utakuwa unafanya, si venye wewe unakuwa unafaa." For me, as I share this story, I was very innocent, and because being wakati niliingizwa pale, a lot of things zikakuwa zikihappen. So at class 6, my brother, nikajipata vitu nafanya ni very weird, unaona. Immediately niliingizwa pale, mimi sikuwa najua pombe ni nini, sikuwa najua bangi ni nini, sikuwa najua ati mademu ni nini. Imagine at class 6 nilikuwa na dozi na mademu kama wanne ama watano per day, una get? Na si ati nikisleep na mademu ati na sleep nao juu hapana, it's a kind of a sacrifice. Once I sleep with you, nitakuwa nimesteal maybe your vision, like nimeiba nyota yako, so you start struggling. If I sleep with you, then there is a certain of a spirit na kuacha spirit kama hiyo ya kukua kama wale unasikia mademu wa kudanga wanajiuza, you become like a whore, unaona. So akili yako ukiamuka unafikirianga tu hiyo. Then nikaanza kuwa na, do you imagine, at class 6 nikaanzanga kupatiwa do in that cult. Nilikuwa napatiwa like 52,000 a day, na hiyo pesa nikipatiwa si ati ninaweza fanyia chochote. Nilikuwa ni kuvaa vizuri, nidunge poa, nivae fiti. Alafu hiyo pesa nilikuwa nikienda club nikikununulia na pesa yangu, kama wewe ni mlevi, my friend, wewe utakuanga tu mlevi, because there is a certain spirit that is being driven by that money. So once I share with you that money any day, even if you work very hard, hata ukipata pesa, maisha yako yezi kuwa haitakuwa inaenda fiti. So nikakuwa, now me, I always tell people, because I was in a cult for more than 17 good years and I could sleep with 4 to 5 ladies a day. Ukipiga hesabu, how many ladies did I sleep with them for more than good 17 years? And I'm being in a cult, even my parents never knew about it. They came to know when ilikuwa 2015, unaona, eh?
ndio wenyewe walijua. So nataka kuuliza tu swali. So hii kitu uliingia kwa class 6 ndio? So ikaendelea 7, 8 pia high school.
8, pia high school.
So hebu tuendeleshe hiyo process.
So the moment tulikuwa tunaendelea hivyo sasa, sinapatiwanga do 50, na 52,000 daily. My friend, let me tell you something. Unaona hata sometimes juu mimi nilikuwa saa 8, saa 9 usiku tulikuwanga tuko in a cult already, unaona. Na from that time, because now I'm no longer there, but most of the time hiyo ndio time mimi hutumia kulipisha, because naambianga God, if shetani alinitumia in certain way, then I will sacrifice my time. Nitakuwa hata also the same same time devil alikuwa ananitumia, ndio nitakuwa natumia kuamka na pray, vitu kama hizo. So class sasa ikakuwa ni trend, class 6, class 7, class 8 for 3 years.
Na already nimeingia hapo nani already ni kama sasa saizi nikitupa pesa mahali hapa kwa hii glass na nifunike hivi, not unless mimi nitoe huu mkono ndio hiyo pesa itatoka. So mimi nilikuwa ni kama nimewekwa mahali nimefungwa ambapo singeweza kutoka there, wanani control, ni kama you have a remote, wewe ndio unafungua na kuzima, you see. So whatever they say, it's what you do, unaona? That was the trend. Now ikafika a day wakaniambia, sasa tunakupeanga pesa zetu, unaona wasichana unavaa vizuri, hata si tunataka utufanyie kitu. So wakaniambia lazima umwage damu, hata kama si ati ni but kitu kutoka kwa mwili wako. So from there ndo nikapiga akili nikajua bas hapo sasa ndio akili kajua mimi niko kwa mashetani final. Juu kitambo tulikuwa nasikia majini, we have mashetani, we have ndo sasa nikajua bas me I'm in na siwezi toka because nimezoea pesa.
Ushazoea. So nikitaka kuuliza sasa wenye walikutisha nini hiyo sacrifice ilikuwa high school ama ilikuwa?
Yeah. Nilikuwa class 8.
Oh, okay.
Yeah, nikiwa darasa la 8. So wakaniambia, kulikuwa pale na watu wakaniambia huyu aligonga mtu, alisababisha ajali, and these are things that are happening. You can just see somebody who is influential, huyu msee anagonga tu mtu na gari just like that, then unaona kama ni kesi yake ilipotea potea tu. So people are using many ways to make money. They sacrifice people for blood. Ndio unaona hata si unaonanga hata si unaona hata kwa church lazima ulipe fungu la 10. Hiyo ni must, unaona? So hakunaga kitu ya shetani unaweza kula na uende court free atu umeenda tu. So akaniambia lazima utoe kitu, hata unaweza toa like a part, like unaweza kosa kuwa unazaa, you can sell your womb to the devil, you see. And that is what is happening. We have me, let me tell you something, my brother. Me, I know a lot of things. I know what is going on to the young people. You can just get a very small person at age of 17 ama 16, the guy is telling you that he has money, he has nini, lakini ukiangalia maisha ya huyu mtu there's something questionable, unaona?
Like kuna kitu wanafanya behind the scene.
Yeah, kuna kitu anafanya behind the scene. Me, nime experience, you get a person who is more ako 50, 60, hata 50 years to 40. This guy is rich, he has everything, ako na kila kitu, but this guy hata akimarry wife haezi, wife haezi pata ball because the guy sacrifice, ali sacrifice womb yake kwa devil, unaona? The same same thing ina happen hivyo. So mi nikaona mimi story ya Teo siwezi pata watoi and whatever, hiyo ni kitu mimi siwezi jaribu. Nikamwambia mimi nitatoa. Like one of the guy was in that cult alitoanga kidole ya mkono. Yeah, the last kidogo yeye alikatanga hiyo. Hakukuwa na hata wakasema huyu hana. So mi nikadecide nikasema if that is the case then mi nitasacrifice kidole yangu ya mguu. So mi by this sinanga kidole moja ya mguu.
Uko serious?
Niko serious, sinanga kidole changu cha
Ya gani ya zote ama?
ya left.
So ulitoa hiyo.
Ya hiyo nilitoa.
Hiyo lazima tutaonyesha watu.
Ya sina kwa huu mguu sina hiyo, sina hicho kidole ya cha kwanza cha pili sina, nusu hakuna. You see? So wakati niliagree kutoa hiyo, inakuwa kama process, ni kama sherehe sasa. We always meet at that same same place. So wakati niliosema ninatoa hii, nikafungua kitambaa cheupe, alafu nikafungua macho. Alafu kuna very slippery place unasimamisha mguu. Nikasimamisha huu mguu. Wakati nilisimamisha, si umeshaonyesha. Yani in a twinkle of a 1 minute, hiyo kidole imekatwa. So wakati ilikatwa, wanakufungua macho. Alafu my brother, unasikia uchungu. Hata mimi saizi venye unaniona hivi, mimi siwezi tembea for long. Mimi siwezi toka hapa nitembea hadi nifike mahali. Hii mguu itanilemea 100%, siwezi juu ilifosiwa kukatwa.
So the same same place walikata ndo una feel hiyo pain.
Na feel hiyo pain. So wakati walinikata, hiyo damu unaona ina drip, inamwagika. Alafu hiyo place is a vacuum place, like ni place open, lakini nikipiga nduru hata iwezi pita hapa iende mahali, inabakia because of hizo demonic powers that they are using. So wakati hiyo damu inatiririka ikienda hivi chini, then ile nyoka nilikwambia the first time inatokea in real life, because now nilikuwa nikienda in real life, sasa inaenda in body and whatever. Hiyo nyoka inatokea, then inaanza kukunywa ile damu. The moment inakunywa ile damu, sasa wanakuwa wamekukubali kabisa, unaona. Alafu sasa nikakatwa on the right leg of hii, mimi nakwaga na alama, nikakatwa. Alafu wakati walinikatwa wakaniingiza madawa. Alafu akishaniingiza madawa akanipatia mshipi, na huu mshipi ulikuwa umechorwa bado nyoka. Alafu sasa wameshanikata na nimesikia uchungu. After 15 minutes wakaleta, kuna madawa wanaleta, wakachukua mguu wakaingiza ndani.
So after some like 15 minutes unasikia mguu umeanza kupoa, lakini bado unasikia uchungu unaanza kulip. Wakanipatia open shoe na socks. Una get? Na wakaniambia sasa from there vitu zikachange zikakuwa zile noma, because sasa wakaniambia utakuwa ukishika hii alama, ushike na belt, unaweza enda place yoyote yenye unataka, hata si lazima ukae kwa gari. So from there nikakuwa nikishika hapa mi napotea tu. Mi nimeenda nikakuwa na fly Busia, nienda Kitale, nienda Eldoret, nienda Mombasa, na anytime naenda huko lazima naenda ku cause damage. You see, now ikakuwa nao nimekuwa a very bad person. So ikakuwa yani hizo mission lazima ningezido. Na hata most of the time when I share my story, I always tell people maybe there's somebody here there that knows Mr. Nelson and there is a way or another way nile kukukwaza. It was not me, because me, I was being used by the devil. You see, and once the devil is in your mind, in everything, utakuwa ukifanya vitu unaona whatever you are doing is right. Unaona? So that was the trend that nilikuwa natumia. Now this is what is happening. Si nimekuwa pale because now my job yangu ilikuwa ni ku sleep with different ladies, kununulia watu na pesa yenye nilikuwa napatiwa kutoka kwa ile cult. Na once nimekubuyia, eh?
Utawahi toka.
Utakuwa ukifikiria tu pombe, ukipata pesa ya usherati.
Usharati.
That was the trend. Now nikakuwa nimepatiwa a certain mission now ya kwenda Kitengela. Hiyo siku nakumbuka vizuri sana, nilikuwa nimevaa tisho ya black ilikuwa na white na red ya mastar, na nilikuwa nimevaa trouser ya white na ilikuwa na red, na red this side na rubbers za black. So nikakuwa nimeenda ile church, na hiyo siku ndio hao watu wa cult wakaniambia, "Today if you don't make this one happen, tutakuua, because now we are done with you." You see? Na ni kama unaona wakati wanakutuma mission, unaonanga wakati unakaga hivyo ukiwatch TV, that's how they see you. Wacha hivyo siku hizi mimi mtu anaweza nipigia simu, oh, nini, those days unasikia unaongeleshwa na voice, unaisikia hivi. Na hiyo siku wakanipatia 52,000, wakaniambia hii mission ikikuwa successful, unakuja nao tunaku add 100, itakwanga 102. So every person hata ukipatiwa 500K unaongeza dhao mbili juu. Hiyo cult ilikuwa inajiita Chininga. The title of the ilikuwa inajiita Chininga. So nikakuwa nimepatwa. So the moment niliendanga kwa hiyo church, my friend, people were praying. Watu walikuwa wana pray. And let me tell you something, that is what ilikuja kwa mind. Do you know that we have people who have called themselves in the ministry, but they are not called in the ministry? And those people who have just called themselves in the ministry are the one who are doing business in churches. Do you know we have men of God who are staying in Karen na washirika wanakaa Kibera, wanakaa somewhere, yani hata place hawana hope. You see, but these people are staying big. Most of these people hata they have builded altars in their churches where we unaenda pale, wewe hata unaweza uza shamba umpatie pesa, yeye atajirike na wewe unakuwa tu maskini. That is what is going on. Yeah, you see, now nimeenda now these people are praying. So the moment na try kuingia kwa hii church, nasikia like there's something is pushing me back. Nasikia ni kama kuna nguvu fulani zinanichapa ni
Hii church unaijua?
naijua lakini siwezi itaja, yeah, naijua vizuri sana.
Haiwezi.
So wakati nilitry harder, nikasikia nimepigwa, nikasikia nimesikia uchungu, nikakuwa natoroka. So wakati nilikuwa natoroka, nikaanguka mahali. Ilikuwa kitu saa 5:30 inaelekea saa 6. Nililala pale like more than 3 hours. Alafu umeishikwa na kizunguzungu, alafu unasikia ukishashikwa na kizunguzungu unasikia kisambusa, ikisha kushika unasikia kichwa imeachiliwa, unasikia kuna kitu unasikia kichwa imekuwa free mara moja. Then niliamka tu hivi nikasikia kitu imetoka, nikao umeng'olewa mavitu, ni kama ukishika jidevu hivi ukivuruta. Nikasikia ni kama hiyo kitu kuna kitu imetoka rap. Wakati ilitoka hivyo nikaamka hivi kushika hivi sina hiyo pesa, kushika hiyo belt sina. That is when God alianza kumanifest kwa maisha yangu. And that's why there is a story ya Job. I think ni Job walikuwa wana argue, God ana argue na shetani.
Oh, kumuhusu, yeah, it's Job.
Kumuse, akimwambia unaweza fanya kila kitu na huo boy, huo msee, lakini niachie hati yake.
Sasa mi husema maybe that was the main reason God alisema, we fanya kila kitu na huu boy, lakini uniachie heart yake. Because the moment niliamka tu hivi, bro, nilijipata nikitembea mguu hadi Athi River. Kumbe hiyo siku God ndiye alikuwa ameanza kujimanifest kwa maisha yangu. Nikajipata kwa church fulani. Sasa hiyo nikaingia tu kama kawaida. Now God akaanza kunifungua macho, kunionyesha vile watu wanachezea jina lake, vile watu wanafanya business na jina lake, vile watu wanafanya like brainwash washirika church. Ule pasi alikuwa anahubiri, amechukua besheni pale na mafuta ameiweka pale, alafu anaambia kila mtu afunge macho. But mimi si kufunga, mimi nilifunganga alafu nikafanyanga ile moja, nikachungulia nione huyu pasi anafanya nini. Ule pasi aliingia kwa suti yake vizuri, akatoa mguu wa kuku umekauka vizuri, akatupa kwa ile besheni. Alikuwa anaombea mama fulani, alafu akaambia kila mtu afungue macho. Mama, unaona haya ndio majini ambayo amekuwa akikula maisha yako. Now the lady anaona hii, anaona, wow, this is something very real. Mama anaanza kulia, oh pastor, nimekuwa nikihangaika. Kumbe the pastor ana brainwash huyu madhe. Una get? The moment walimaliza akasema nani ako na ushuhuda? I was the first person mwenye niliraise mkono juu. Na nikaenda pale mbele ya madhabahu na nikauliza, pasi, uko sure God akikam saa hii unaenda mbinguni? Uko sure utaenda? Ile kitu umefanya hapa, uko sure ni God anakutumia? Unachukuaje mguu unatupa kwa besheni alafu unaambia watu ati God anakutumia? Unaona? So ule pasi akaanza, oh, huyu kijana na mapepo. Nikamwambia mimi mahali nimetoka nimeona mapepo, hata sasa ukiniambia niko na mapepo, wewe ndio uko na pepo juu wewe unadanganya watu. Unaona?
So hii ni time ulitoka ukikimbia ukaenda kwa church direct.
Yeah. So wakati aliona hivyo wakanisukuma nikatoka hii. Bro, mimi si kuongea chochote. God alikuwa ameanza kumanifest kwa maisha yangu. This is the point. Nikatoka tu vizuri na nikarudi. Na ni usiku, inaelekea saa, ilikuwa masaa 10 inaelekea saa 11. Nikatembea pole pole nikajipata Kitengela. You see? Wakati nilijipata Kitengela, that is when I met my spiritual dad. Upasi, the moment nilikaa na yeye ndio nikajua, upasi ako na calling ya kukaa na maboys. Juu most of the young people wenye wamepitia mikono yake hawayuko venye walikuwa kitambo. So mimi amenisimamisha, kijana unaenda wapi? Nikamwambia hata sijui pasi, mi I don't know, nimechanganyikiwa. Wewe ni nani? Nikamwambia mimi naitwa Nelson. Nyumbani ni wapi? Bungoma. Akaniambia kaa kwa gari, mimi naenda Morning Glory. So the moment tunaenda, Iban, pasi akasimamisha gari. Akaniambia the Holy Spirit is ministering to me that whatever you have been doing is not right. And I won't force you to confess. Unajua nilitamani kutoka kwa hiyo gari nitoroke mbio juu nilijiuliza huyu mtu amejuaje? Because it was something that you cannot just reveal to people just like that.
Umejuaje hizo vitu unafanya?
You see? Akanipeleka church. Wakati ulifika church akaniombea na akaniambia utakuwa unaishi hapa church. You see? So from there akaanza kunifanyia mentorship, but sikuweza ati kuanza kuconfess ati this is what I was doing, because aliniambia I won't force you, but if it is a calling that God ameniita kuserve Mungu, one day God will use you to testify. Because most of the young people siku hizi wanatumia shortcut. You see? Na unajua the Bible says that God, everything happens for good for those who love Christ. Now what I came to realize is that God never created us to be successful failures. Ni sisi tunataka kuwa successful failures because we don't follow the process.
Right path. Yeah, the right path.
You see? Now, pasi akaanza kunifunza, tukaanzanga tu pale. Prayer yenye nilianza kujua ilikuwa ni Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Nikifika pale ninakwama. Ilikuanga tu hivyo. So siku moja nikijaribu kupray, nikasikia nikaa nimepigwa kofi. So wakati nilipigwa kofi, next day nikiamka nikakuwa niko na black spots. Hata most of the people wakaenda wakaangalia picha zangu za kitambo. Ukiniangalia vizuri kuanzia hapa kupanda juu niko na black spot all over the face. Alafu sasa nikakuja kurealize hii alama yenye niko nayo hapa ndio ilikuwa bado iko connected na kule. So pasi akaniombea, so hizo vitu za kunisumbua zikakuwa zimeacha, but nikakuwa I'm very sick. So from there ndo I came up with the song ilikuwa inasema sitaki kuwa photocopy. So from there, because niliuliza God, now what do you want me to do? Now God, umenipatia hii song.
Alafu ikifika story ya kushoot video, directors wananiambia, "Hey, your face is so bad, we cannot shoot your song," because imagine ilikuwa ninatokewanga tu damu. So Revelation Bishop akuja kuniambia, let me tell you something, Mr. Nelson. The devil is a liar because he knows utakuwa kwa show ya Jalango TV one day to testify. So anaona kuharibu sura ndio usiwahi make it. My brother, let me tell you something. It was not that easy. The first time niliconfess ilikuwa 2015. Sasa in fact 2015 ilikuwa sasa ni kama niko wilderness pale kwa desert. God anajaribu kunishow ulitumia shortcut which we hukujua, but now I want to teach you how I work, me as God, not as you as a man. Wilderness, my friend, life was so hard. But sasa unajua now that calling imeshaingia. Now nime make up my mind that I want to serve God with everything. No matter what I go through, I will serve Christ. Let me tell you something. Nikatoa song inaitwa Photocopy. 2015 was not that easy. Najaribu kupiga kwa wase. Bro, hiyo video nilishoot na a very big director. 2015, he is a very big director who is known. Huyo msee akakana ngoma hiyo one song 2015 yote. Ikifika 2016 ananipigia simu ananiambia mimi si shoot muziki tena, niliacha. Nikamwambia si unipe tu song basi. Akakataa. Nikamwambia thank you so much, hamna shida.
Ulikuwa ushamlipa?
26 mimi sikuwa nimemlipia, alikuwa ameniambia atanisupport. So alikuwa ananizungusha tu, ananizungusha tu. Na nikakuwa patient because nilikuwa nimeanza kusema nitafuata process. 2016. Now 2016, now this is what is happening. Nikapata another person. Tukaenda tukashoot the same same song Mombasa. Kurudi ananiambia, ile video ni mbaya. You see, that is what he told me. Nikakuwa hata naanza ku give up. Hata nikaanza kuwa na mentality, naanza, God sasa ulinileta huko nihangaike. Sasa si ungeniacha tu huko basi. Mali nilikuwaga napigwanga do. But
Hebu ngojea kwanza, nataka kukuuliza swali. So unasema ulikuwa una cause ma accidents, ndio?
Mimi nilikuwa na kazi yangu ilikuwa ni kusleep na different ladies na kununulia watu pombe na zile do nilikuwa napatiwa pale. That was the aim. Na walikuwa wanajua the young people wako wanapenda pesa, wanapenda pressure, yani ile wanataka life spacious, kila kitu iko hiyo ndio ilikuwa na deal nayo. Yeah, so from there the first time niliconfess ndo nikajua God ameniita kufanya ministry through my story ilikuwa 2016. Na hiyo 2016 ikaitwa conference pale Ingose High School where kulikuwa na more than 3000 youth. Na do you know the same same place I went is when nilipata wife yangu.
Ah, man.
Una get?
Ish, eh.
Juu alisikianga hivi story yangu na alikuwa ako pale anasoma polytechnic, alikuwa pale Kabete. Akaona story, aliona yenyewe alikuwa anafanya mchezo na ministry because alikuwa ananiambia alikuwa tu anaenda but ni msee baada ona yenyewe ile story ya madem kukunywa nini. Alisikia story yangu hivi aka change. In fact tukikatana aliniambia, unajua mimi I was the first person who bought your copy of a CD. You see? So from there God akanilink. Do you know things zikaanza tu happen. Nikaenda kwao introduction, yani vitu zili happen in a way hata nilishangaa. Sasa from there sasa ndio ministry ikakuwa imekuwa born inside me. But now my point is this. Somebody who is watching me right now, wewe ni mzazi. How do you take care of your kids? Maybe you work from morning to jioni. How do you take care of your kids? Wanakaa na nani? Mtoi wako anakuja hapa, anakuja na kitu, umuulize ametoa wapi. Aya, now siku hizi nasikia most of the songs zina trend. Kuna song inasema kuna watu wamekuja na mbaba na mama. Nowadays unapata the young ladies, they want to go with those big men because they want money and whatever. And most of these big men, I'm telling you, most of them, they belong into occultism. Atakufanyia kenye unataka. Where after unatoka hapo you go to get get married, my friend, you cannot even get kids because ulikuwa sacrificed kitambo. Ulikuwa tu unapatiwa pesa, kumbe ni kuku sweet talk. The same same thing to the young people. You see, so mi nimekuja kurealize hakuna shortcut kwa Christ. So from there God akakuwa ameniweka kwa ministry ya music until now experience iko. You see.
Hii story yako. So kuna unajua ukisema hii story kuna wasee watasema, ah, huyu msee anadanganya ama huyu msee tu anasema hivi ndo ngoma iende. Unajua tu kuna wasee they don't believe. Wewe unaweza ambiaje msee believe hii story?
My friend, let me tell you something. Hizi vitu ziko real.
Vitu ziko real. Mimi ni sina kidole cha mguu, na hata maybe wewe unani watch na unajua hata most of the time unaona most of the people ukiona mse, most of the people ukiangalia wase unapata msana anakataa kitu, huu mtu inafaa first of all question mark. Huwezi jua, unaweza pata first of all si mtu church. Unajua people wenye tuko spiritual, we know a lot of things. Ni watu wana argue, but mimi kenye naweza waambia, occultism is so real. Watu wanatoa damu, people are killing for money, like it's something so iko real. So I can just tell somebody, be satisfied with what you have. Na also kwa machurches, be careful ni church gani unaenda kuattend, because do you know what, let me tell you something, my brother. Unajua hata siku hizi mavijana wanaogopa kupeleka mademu wao introduction kwa mapasi, juu utapasi hata kukatia dem na wewe mwenyewe hata bado
Unajua pasi hata kugongea mtu.
na obvious it's something so, ni kitu iko, unaona, hata atapita na yeye before wewe, unaona. Na unaona ndio nafika mahali most of the young people, the church ina lose ma young guys to the world because hata unapata ile support system hakuna. My friend, kuna churches ziko na billions of money, but unapata kijana anahangaika pale church na kwa hiyo church, but anaserve pale, unaona, but wanakuangalia tu.
Na kwa hiyo church ana serve.
And that's why unaona most of the time, na hata in the tukisema when we talk about the gospel industry ama nini, unapata msee akimake it anakuwa na kiburi. Si ati kiburi, because you people, you have no, you are not there, you didn't know the pain that this guy was going through. Hata sasa ukiambia mtu una fare ya kuenda hata studio ama ya kuenda kufanya mission, mtu anakataa, haezi kupatia. Lakini when you make it, and that's why unaona most of the young people wanakuwa frustrated, wanatoka church. The church inafaa iembrace the young people. They must listen to the young people. Isi ati tu nyinyi muhubiri tu. Bro, mimi kuna place nimeienda pasi, nimefanya ministry na pasi akaniacha hapo, akachukua gari yake akaenda kula kwa hoteli. You see, mi nikabaki.
Wewe ukabaki.
Now let me tell you, unataka kuniambia tutaiendelea kama youth? And that's why most of them wana change mind, na hiyo hatutaki hivyo. Mi hata prayer yangu ni wale wase walikuwa kwa gospel ministry wakachange, na waombea sana warudi, because hata saizi, bro, you know what is happening right now. Even the support system ya gospel ili change. It's so weird, my friend, when we wake up in the morning, you see a secular artist who is telling the young people in the club, "Inama inuka," anachezwa kwa show ya gospel. It does not work like that. Yeah.
Wow. He, so unafanya music na after hii story yote umepitia a lot. Story yako pia ni testimony kwa wasee because mzee akisikia anaona we kuna vitu nyingi nafaa ni trust the process, because ukisikia hii story unaona kuna shortcut ulikuwa unajaribu kupitia, ukweli ama uongo?
Yeah, ni ukweli kabisa. Na do you know what? Through my story, mi niko na testimony, niko na evidence from 2019 before COVID came. Nili reach out to many, many schools na niko na list ya more than 350 students who gave their life to Christ because of my story. And others walikuwa na confess na niambia, mimi hata mazee nimewekwa mavitu kwa kiuno, mi nimepewa wembe, hata nakataga wasee kwa domu usiku, hiyo damu na inaenda inaiweka inalaliwa na sijui na lizard yenye imekufa imekaushwa inalalia, sijui ndo ni pass exam, vitu kama hizo. You see, so most of the time nowadays I go to motivate the young people and I tell them the truth yenye mtu mwingine hatawaambia, because tusipoambiana ukweli, my friend, hakuna generation yenye tutabaki nayo very soon. Yeah.
So mi na question ingine hapa before tukimalizia malizia. What do you think about this new generation ya vijana? Like unajua siku hizi watu wataki kuwork hard. Like msee anataka tu amke pop nime make it. So wewe unaweza waambia nini, because there is a lot of way to make it.
My friend, ndio nimekuambia, wanasemanga everything ni aliye juu ndio ako na master keys. Unaona? Na kila kitu ni process. Na ukitaka kujua process, things, vitu za God happen pole pole. Bro, kuna vitu mimi nilikuwa na pray. Naambia God siku moja ukinifanyia. Bro, mimi nilikuwaga nikitoka Western, nikikuja na wife sasa tuko na mtoi, tumefungiwa hao ya 4K. Hatuwezi afford kulipa hiyo hao. Una get? Unapata landlord anafungua mlango wakati watu anaona anangoja watu wamekuja anafungua. But God akanitoa hiyo level ya ako kahao, akanipeleka level ingine, akanipeleka level ingine. Ministry wide naona ninapanuka. Kitambo ilikuwa hard sana kurekodi kangoma. Saizi ninaweza rekodi ngoma hata kama 5, 10. You see, ndio unaona inakuwaga ni process. Unaona, ndio nimeambia wasee, God never created you to be a successful failure. Ni wewe unataka kuwa successful failure because unataka kuwa kama mtu fulani, unataka kufanya vitu kama mtu fulani. Just be you, don't be a photocopy. Ukikuwa original, my friend, vitu zako zinaenda tu. Yeah.
Wow, alafu mi pia mi wambia say vitu za God they take time. Unajua mimi nilianza kuimba kitambo but watu shanga, bro, kuna best yangu fulani anaitwa Roger, mimi muita Kade. Kade uniambia, "Bro, ulianza kuimba high school. Haushtoki, bro." Nikamwambia, "Bro, mimi one thing I believe, mi believe God akona ni msee anaku mold."
Let me tell, hebu nikuulize swali. Kwani Yesu alianza kuhubiri akiwa na how many years? 32 years.
32 years, yeah.
Let me tell you something. It is not too late. Na mi huambia wasee, hata ukiwa pale juu, hautawahi kuwa juu milele. God is bringing up. Na hata nimekuwa nikiambia wasee, hata hii gospel ministry and whatever, God analeta new generation wenye wataserve Christ in truth and spirit. Na nimekuja kurealize the generation yenye wako, they don't want to tell people the truth, na wanaogopa. Unajua mi bro, nimekuambia kuna vitu tusiposema hakuna God atakuja kutuhaunt. Unaona? The gospel industry pia imefika mahali wataki watu wanaongea ukweli. They just want people wanataka we entertain. We are not supposed to entertain. Lazima tufanye tu vitu right. Na tukifanya vitu right, vitu zitakuwa zitarun tu fit. That is the point.
Wow. So msee akitaka kukupata, kujua hiyo, like msee akitaka uende uminister kwa shule yake, anaweza kuget wapi?
Mimi msee akitaka kunipata, first of all YouTube unaweza subscribe pale kama Mr Nelson Music, pale kuna story zangu ziko pale, music zangu ziko pale, na Facebook ni Mr Nelson Blessed, IG Mr Nelson Blessed, na page yangu ni Mr Nelson Blessed, mtu akitaka kunipata pale. That.
Wow guys, hii story mi nimeenjoy sana hii story kusikia because inafundisha vitu mob. I hope you guys mmelearn. So Nelson, thanks for coming. Guys, pia mnaweza mwingie kwa channel yake msubscribe. I'll make sure tutapin link hapo chini. At least you guys can go and support Nelson. So tutamalizia hapo Nelson, asante kwa kukam. God our bless guys. Usisahau kusubscribe, comment na kulike tafadhali. Nina coach ndani ya Jalango TV number 1 online TV.